Uhali gani mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali kutoka Daily News Digital. Leo ikiwa ni Julai 13 mwaka 2022, tuko katika kituo jumuishi cha utoaji haki Arusha, ambapo ipo mahakama ya hakimu mkazi Arusha, na taarifa na kuripotia ni taarifa ya shauri la maombi madogo ya jinai namba 1 mwaka 2022 yaliyoletwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha na wakili Peter Madeleka dhidi ya Jamhuri, iliyotokana na kesi namba 40 ya mwaka 2020 iliyokuwa ikimkabili wakili Peter Madeleka, na maamuzi ya kesi hiyo yakamuliwa nje ya mahakama na kumlazimu wakili Peter Madeleka kumlipa mwendesha mashtaka wa serikali kiasi cha shilingi milioni 2, huku akitafsiri kitendo hicho ni kinyume na sheria. Na huu ni mwendelezo tu wa utoaji wa taarifa juu ya kesi hiyo mara baada ya tarehe 1 Julai mwaka 2022 kuanza kutoa taarifa ya kesi hiyo, na leo katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha imeanza kusikiliza shauri hili. Upande wa waleta maombi ambao ni upande wa wakili Peter Madeleka ukiwasilisha hoja zake za msingi katika kesi hii ili kuondoa shtaka hilo ama kufuta rekodi mbalimbali zinazomkabili katika shtaka hilo. Ameieleza mahakama kwamba hakupaswa kumlipa mwendesha mashtaka wa wakati huo katika kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha iliyokuwa ikimkabili kesi namba 40 mwaka 2020 kiasi cha shilingi milioni 2, na hayo ameeleza hapa mahakamani akidai kwamba ni kinyume na sheria. Lakini upande wa Jamhuri ambao ndio upande wa wajibu maombi ukiwasilishwa hapa mahakamani na wakili Akisa Muhando ameieleza mahakama kwamba kwa mujibu wa vielelezo vilivyotumika katika shauri hilo lilionyesha dhahiri kwamba aliandika barua ya kutaka kufanya makubaliano ya nje ya mahakama ni wakili Peter Madeleka bila kushawishiwa na mtu yoyote, hivyo mahakama isibadilishe chochote ama isitengue maamuzi yoyote katika kesi hiyo. Lakini pia akaieleza mahakama kuwa mara baada ya ulipaji wa pesa hizo alisomewa hoja zake mahakamani kwa lugha yake sahihi ambayo anaifahamu vyema, lakini wakili huyo Peter Madeleka akiwa kama mtuhumiwa hakupinga chochote na alikuwa na nafasi hiyo, hivyo akaisisitiza mahakama isiweze kubadilisha chochote. Lakini mara baada ya hayo yote, hakimu anayesikiliza shauri hilo Harriet Muhenga ameahirisha shauri hilo mpaka katika siku ya tarehe 29 Julai mwaka 2022, siku ambayo atakuja kutoa maamuzi ya mahakama. Nje ya mahakama katika viunga hivi vya kituo jumuishi cha utoaji haki Arusha, wakili Peter Madeleka anazungumza hayo kwa mapana zaidi. Mimi ni Apollo Benjamin Kiti, lakini hii ni Daily News Digital.
Waandishi wa habari, leo kulikuwa kuna shauri dogo la jinai namba 1 la mwaka 2022 ambalo limeletwa na mimi Peter Michael Madeleka dhidi ya Jamhuri, likiomba pamoja na mambo mengine Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha iweze kutengua hukumu ambayo ilinipa kwenye shauri la uhujumu uchumi namba 40 la mwaka 2020 kwenye Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha, ambayo ilikuwa ni kesi ya uhujumu uchumi iliyokuwa na mashtaka kadhaa ikiwemo shtaka la utakatishaji fedha. Sasa shtaka lile liliisha kwa mimi kutiwa hatiani kutokana na makubaliano niliyokuwa nimeyafanya na mkurugenzi wa mashtaka DPP, makubaliano ambayo kwa maoni yangu ya kuzingatia sheria, na ndio ilikuwa sababu ya mimi kuja kuleta maombi hapa mahakamani ili hukumu ile pamoja na adhabu yake viweze kutenguliwa kwangu. Kwa hiyo leo shauri limesikilizwa kwenye Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha mbele ya Mheshimiwa Harriet Muhenga kwa hoja kadhaa za kisheria ambazo niliziwasilisha na upande wa wajibu maombi ambao ni Jamhuri walipata nafasi ya kuzijibu, na baada ya yote hayo mahakama imepanga kutoa uamuzi tarehe 29 mwezi wa 7 2022. Lakini najua mtaniuliza kwamba hoja ambazo umezitoa mahakamani leo ni nini. Hoja kubwa ilikuwa ni kwamba kulingana na yale makubaliano, DPP aliniamuru nikamlipe pesa kama fidia shilingi milioni 2. Lakini kwa mujibu wa kanuni zinazosimamia plea bargaining, DPP haruhusiwi kupokea hela kutoka kwa mtuhumiwa hata kama kuna makubaliano. Na isitoshe kama pesa hizo kama fidia zitakuwa zinalipwa kwa serikali, basi anayepaswa kupokea hizo pesa ni msajili wa hazina, na hiyo ni kwa mujibu wa kanuni ya 21 kanuni ndogo ya 3A ya kanuni za plea bargaining. Sasa hicho hakikufanyika, na hicho peke yake kinatosha kabisa kufanya kesi nzima pamoja na adhabu pamoja na hukumu viweze kuwa ni batili, kwa sababu hukumu yoyote ya mahakama na mwenendo wote wa kesi ili uweze kuwa halali ni lazima uzingatie sheria. Kwa kuna sheria kadhaa hazikuzingatiwa kama ambavyo tulisema mahakamani. Kwa yote kwa yote hapa tunasubiri Uamuzi wa mahakama utakaotolewa tarehe 29 mwezi wa 7 2022.